Naam, mambo vipi mtazamaji wa Bunduki TV? Nafikiri uko poa. Tunaendelea na simulizi yetu ya Bwana Bashiru Mananasi. Nafikiri umeshafuatilia sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na leo ni sehemu ya nne. Kikubwa ni kwamba anaelezea matukio ambayo alipigwa na aliyekuwa mke wake, lakini kuna mengi ya kueleza. Bwana Bashiru, habari ya muda?
Salama tu, sijui za kwenu nyie.
Safi bwana, habari ya siku mbili tatu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Aha, tulishia pale ambapo ustadhi alikuja kusuluhisha, lakini mke akagoma, ila mwisho wa siku kaja ukagundua kwamba kumbe alikuwa na ujauzito.
Ndio.
Hebu tuishi humo.
Baada ya hapo gundua kwamba yule bwana mjamzito, ikabidi shehe pale yule aliyetufungisha ndoa akatamka ya kwamba bwana Bashiru, una wazo gani wewe? Nikasema hapana, ngoja fanyeje, niwasiliane na mzazi nyumbani. Nikampigia mzee simu, jibu alilojibu mzee akasema kwamba kama mwania kutoa talaka, anataka talaka yake, mwambie akamchukue mtoto kule Makambako amlete. Maana ya mtoto alimpeka kule, utampaje talaka mtoto yuko mbali? Maana mkisha ukakisha rudi na mtoto, baada hapo ndio mnakubaliana kwamba je, mtoto aishi upande gani, umeelewa? Je, alelewe mazingira yapi? Maana kwao ni Wakristo, ile si tuone si kwetu Waislamu. Sasa na mtoto inabidi afuate dini nani? Ya baba na mama. Umeelewa? Kwamba yeye aishi katika mazingira ya Kiislamu, kama madrasa na shule ataanza kusoma, apeleka atambue mazingira ya Kiislamu. Maana akiwa kule upande wa kikeni kule ni Wakristo. Muislamu ni mke wangu tu peke yake. Sasa baada hapo mimi nika shehe alipopata ujumbe na mlewa akasema basi sawa, nitakiwa kumchukua mtoto ili talaka fanyeje uwe ndio upewe. Akasema kwa hilo swala haina shida. Kibwa tu mimi nauli ndio sina, ingawa nauli ningeenda kumchukua mtoto. Tukasema basi haina shida, Bashiru una nauli? Akasema ndio, ngoja basi nikachukue. Nikamuuliza shilingi ngapi? Akataja shilingi 20,000. Kabisa natambua nauli ni shilingi 6,000, kwa nakurudi 12,000. Kwa lakini alivyotaja 20,000 nikasema isiwe kesi, huenda mwanamke njiani, msi unajua tena mankuli.
Nakula
Nikarudi zangu, nikaenda zangu nyumbani nikachukua 20,000 nikafika pale. Shehe akasema kabla hujamkabidhi tunaenda kwa maandishi. Mweo. Ikatochukua karatasi pale akapewa, akaandika, bwana andika, mimi Amina, nimekuja kudai talaka kwa mume wangu Bashiru. Nimekuja kudai talaka kwa mume wangu Bashiru. Nimeambiwa kwamba nikamchukue mtoto nimlete. Akaandika pale. Baada ya hapo ndipo napewa talaka. Kwa hiyo baada ya mtoto akishaletwa ndio napewa nini? Talaka yangu kwa makubaliano, lakini sio kwamba napewa, sio kwamba napewa kiolela, kwa makubaliano. Akaandika pale, basi karatasi moja akabaki nayo, nyingine akabaki pale pale. Nikampa, akaandika na chini akaandika nimepewa 20,000 na mume wangu Bashiru, naenda kumchukua mtoto. Haya. Akakabidhiwa kama wiki hivi, sielewi mimi kama alienda ama hakwenda. Aliporudi akaenda pale, shehe akaniita tena, bwana huyu mtu karudi, hebu tumsikilize ni nini alichojia, maana kaja bila mtoto. Kumsikiliza, wazazi mtoto yuko wapi? Akamwambia wazazi wangu wameniambia hivi, nikipewa talaka ndipo nikamchukua mtoto. Kwamba ina maana wazazi wake na wenyewe wakawa wanajibu mashambulio kwamba ina maana yeye akipewa talaka ndo anapewa mtoto.
mpaka apewe talaka,
Sasa apewe talaka ndo apewe mtoto. Mzazi wangu anasema apewe mtoto, aje na mtoto ili apewe talaka mbele ya nani? Mbele ya mtoto, sio kama mtoto unamchukua kutokana na umri wenyewe bado mdogo. Na pia kumchukua mtoto ni makubaliano, hata angiwa mdogo sana ni makubaliano baina mke na mume. Hasa wazazi wale kule wanaingilia nini? Ndo hapo. Baada hapo basi shehe akasema kwamba sasa hapa kinachotakiwa Amina, je, una mahali ya kumrudishia huyu hapa? Amina akasema hapana, sina. Je, endapo ukiandikiwa talaka upo tayari kulala na mume wako ndani ya kisheria ya dini kama unavyojua kwamba itakuwa ndani ya miezi mingapi, eda miezi mitatu kulala kitanda kimoja, upo tayari?
eda ile miezi mitatu.
Hapana, mimi sipo tayari. Akasema sasa sheria ya Kiislamu ndio inasema hivyo. Hata kama ukipewa talaka ndio, hata kama ungekuwa umempa talaka mumeo bado ungeabidi mlale kitanda kimoja miezi mitatu. Upo tayari? Hapana. Sasa nikamwambia, akasema basi sasa hapo hiyo itashindikana. Labda tuende tukiforce na vitu kwa imetoka katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Sasa kwa sababu ndio hivyo basi Kama umeamua wewe endapo ukiondoka wewe ukizini huko, tambua kwamba dhambi unamchumisha mume wako na wewe pia unachuma dhambi, maana unakuwa umetoka nje ya ndoa. Sasa tunafanyaje hapo? Yule akasema kama dhambi basi ngoja tu mimi nikafanye nikaende. Nikamwambia shehe, huyu anakopa ndio kama hivyo, ndio mjamzito, nadhani ndo anabla anahofia kwamba kiumbe tumboni kinavyozidi kukua watasengezea kwamba cha kwangu. Akasema basi ila nenda wewe, ni kama unaenda nenda, ila pindi unapotaka kwamba huyu hapa asikusumbue, wewe nenda kamchukua mtoto, ukishamleta hapa ndipo muachane kwa taratibu rasmi. Akawa ameondoka, akaenda kule akakaa kaa. Mimi nikawapigia nyumbani kule, mama, shida ni nini? Mmekataa kumpa mtoto huyu ili nanili kwa ili nimwandikie talaka huku. Wazazi wakasema ya kwamba kinachotakiwa wewe, maana mambo ya Kiislamu tulikuwa hatuwatambui, ila bado tulimruhusu tu huyo. Sasa kwa sababu wewe kumaliziana ile, sasa ndio kutakiwa uweze kuja huku na huyo mwenzio ili wewe tuyaongee. Sasa tuyaongee vipi na kati anaishi na mtu mwingine? Akasema uje tuyaongee, mje sasa ili tujue, kila mmoja aeleze chanzo chake ni nini. Maana tunaweza tukasema kwamba nili kumbe wote tukisikiza tujue wapi nani amemakosa. Nikasema sawa. Mimi maisha yakaendelea endelea. Sasa ulipofika mwaka jana tukaondoka, tukawa mimi na mzee na babangu.
Wakati huo kila mtu pale anaishi na mambo yake.
Hapo ndo akashajifungua. Sasa ina maana mwaka jana tulivyoenda akati kashajifungua yeye. Mimi nikamwambia baba, nikampigia kule simu, halo shikamoo, marhaba za huko nzuri. Bwana siku vile tunakuja na baba huko. Akasema sawa. Njoeni, tukaenda.
Lakini kipindi kile kabla hajajifungua hapa, ina maana kila mtu alikuwa anaishi na maisha yake.
Kipindi kabla hajajifungua alikuwa anaishi, kila mmoja anaishi maisha yake. Ina maana yeye alikuwa anaishi mimba ilivyokuwa, yule mwanaume alimchukua. Kumchukua ndo akawa anaendelea kuishi mpaka akafika kwenye kipindi muda wa kujifungua.
Kabla hujaendelea. Kwa hiyo kipindi kile ambacho yeye anaishi na yule mwanaume mwingine, wewe huku hujatafuta mwanamke mwingine, labda
Nilikuwa bado sijatafuta. Nilikuwa bado sijatafuta. Tukapiga simu kule kwao, tukaenda na mzee, nikajua na wanya ni mama mkwe na mimi, nikamwambia bwana, naomba basi umwambie huyo Amina aweze kuja kwa tuongee yale maswala. Ila japokuwa natambua kwamba hata tukiongea kurudiana inakuwa ni vigumu. Tukaenda kule tukaona, tukalala siku ya kwanza. Kesho yake nikaa namwambia baba, vipi sasa mtaongea saa ngapi? Akasema Bashiru, wewe tuachie wakubwa. Mwelewa, usiingie maana tumekuja na bibi nikae mimi namtoa sio na kaemba huyu niongee naye basi. Akasema sawa. Kulivyokucha kuna kijiji cha mbele yake kuna anakaa bibi yake mzaa baba. Na huyo ina maana bibi mkwe niseme tu yeye. Nikaenda pale kumsalimia, nikamchukulia vijizawadi nikampelekea, nikamsalimia, tukaongea. Baada hapo akaniuliza nini chanzo cha wewe kutengana na mama Abduli? Kabidi nimueleze, naye nikamueleza kama nilivyoeleza mwanzoni kwamba jinsi mwenzangu ilivyokuwa mpaka hapo, maana bibi yule alikuwa maana yeye kule alipeleka maneno mengine ya kwamba mimi nimefika nyumbani nilivyoumia, nilivyopona tu, nilivyokaribia kupona nikafika nikabeba vitu nikaondoka navyo bila yeye taarifa kumpa. Nikamwambia bibi, sasa kama yeye alikuja kutoa taarifa kama hiyo, na imani wewe ni mtu mzima na una akili zako timamu, na wewe katika ndoa umefanya nje, umepitia, si ndio? Unaambia hivi mwanamke ataachana na wazazi wake, ataambatana na mume wake. Sasa wewe mwenyewe nadhani unachoenda kufuata kwa mume wako kwamba atakapolala mume wako ndipo utafanya utalala, atakachokula mume wako na wewe ndio fanya utakachokula. Hata akisema ame na wewe utahama naye, si ndio? Nadhani yule pale ungemuuliza, je, yule vitu alibeba alipeleka wapi? Ulipeleka tu Usangu. Je, Usangu anakujua hakujui? Au Usangu ni kwa nani? Ni kwenu. Je, anakujua hakujui? Anakujua. Sasa kama anakujua, ilifaa na yeye, kwa sababu nimemrahisishia, nimebeba vitu nimeenda navyo kule, na yeye angefanya angenifuata na kunihoji mbele ya wazazi, bwana, kwa nini umfanye, kwa nini umebeba vitu kimya kimya mpaka? Akasema kweli hapa ana makosa mjukuu wangu. Akasema ndio hivyo, makosa anayo na amezuzuka na yule. Baada ya kuona mimi kwangu kipato changu kimeshashuka, yule ndo kimeanza, nimeshashuka, nimpata ajali, sina uwezo kutafuta tena hela.
umeshapata ajali.
Ila Mungu asaidie, Mungu amtupe mja wake. Kuugua sio kufa. Baadaye ndatengamaa, ndarudi kama kawaida kama zamani. Na yeye yule pale, na maana akishapata ajali yule mwanaume naye atakuwa anafanya kazi ya kuachana naye? Hapana, ni jambo ambalo haitakiwi.
Basi bibi, baadaye mimi muda uliofika kurudi, nikarudi zangu mchana pale, nikamuuliza mzee, vipi baba? Akasema bwana, tumeongea sasa hapa kinachoonekana hapa, ngoja kwanza tuende kwanza nyumbani tuongee vizuri kwa gari. Haya, mimi nikapita hivi nikamueleza, nikampitia mama mkwe, nikamuita pembeni. Mama mwenzangu ulisema anakuja, mbona hajaja? Akasema sasa hapa tutabidi tufanye, tuwajulisheni, maana kule alikwenye yupo Mbeya huko kuna mambo fulani anamalizia, tutawapigeni tena simu muweze kuja.
Wewe urudi tena huko.
Kurudi tena ina maana yeye nikisha rudi huko kwamba atanipigia tena simu kwamba na niende tena mzazi tena kule.
Yeye wakati ndo atakuwa tayari, na maana akashamaliza mambo yake.
Sasa nikasema baba, mama, huyu hapa ni wewe kuja naye, huyu naye ni mtu mzima na ana kazi zake baba. Umeona? Ina hizo nauli zitakuwa sio kwamba za kwenda na kurudi, kwenda na kurudi kuziharibu hizo nauli hizo. Ni heri tukafanyia mambo mengine. Au kipengele unavyoniambia kwa juzi, unavyoniambia mimi nije, bora ungeniahirisha, ungenistopisha. Nisingekuja, nisubiri kwanza amalize mambo yake ili tunapokuja tuje nije naye. Ndio hivyo nikapanda. Haya, baba akaniambia tuondoke. Tukapanda gari tukarudi. Nilipofika huko nikamweleza mama, mimi kwa kweli kwa kipindi hiki ukiniambia tena kwamba huyu kamaliza mambo yake nije huko, mimi kwa kweli siwezi kuja. Kwa sababu namwambia mama mkwe kwamba siwezi kuja kwa sababu na mimi ndakuwa na mimi na mimi nimetingwa.
Mwambie mama yako mkwe.
Jibu aliyonijibu kwamba bwana, kwa kweli mimi nishindwa tu kuambia ukweli. Kinachotakiwa hapa, baba yako amesema inabidi uje tu utafute tu hela uje mkomboe mwanao. Nikasema nimkomboe vipi mtoto?
Sasa mkumbe vipi wakati yeye mwenyewe hakutaki?
Nikamwambia baba, nikajua kabisa nimkomboe kwa kivipi? Kwa muda huu aliokaa huku inatakiwa shilingi uje na 800,000, baba yako amesema. Kwa muda gani? Kwa miaka miwili aliyokaa, mwaka mmoja nadhani aliokaa huku, nadhani inabidi ulipie, lakini kwa matumizi aliyotumia kwa mtoto 800,000. Nikasema 800,000. Nikasema sasa hapo mnanikomoa mimi au mimi nimemwacha mwanao au mwanao ndo kaniacha mimi? Akasema hivi, hata kama yeye ndo amekuacha wewe, ili wewe uwe na uhuru, ili wewe umchukue mwanao uwe na uhuru mwanao ndio vile. Akasema mama, kwani huyo mwanamke nilimpa ujauzito akiwa nyumbani au nilimpa ujauzito akiwa katika ndoa?
Unajua muuliza mama yako mkwe.
Namuuliza mama mkwe. Kazaliwa katika ndoa. Kama kazaliwa katika ndoa, je, huko nilikuja kujitambulisha na kupunguza mali au sikuja? Ulikuja. Nikasema sasa hizo pesa zinahusiana nini? Au mimi hapa kama mngeo mmenikabidhi huyo mtoto, kipindi analetwa huko na nyinyi hamna uwezo, kama mlikuwa hamna uwezo wa kumlea huyo mtoto, mngenikabidhi ningeshindwa kumlea. Babako ndo kasema hivyo. Nikasema ndo kasema hivyo, basi ndampigia baba nimuelekeze. Sawa sawa. Ikafikia baada ya siku mbili tatu nikampigia baba mkwe, halo baba, shikamoo marahaba. Baba. Kwa hiyo kuna ujumbe ambao ulimwachia mama, anahitaji unielekeze. Akasema kwani mama yako hajakuelekeza? Nikajibu kabisa sijaelewa. Nikasema mimi hajanielekeza. Bwana, nimekwambia kwamba uje na 800,000 huku. Nikasema 800,000?
Kumbe ni jambo walikuwa wamelipanga.
800,000 za nini? Kutokana na mtoto jinsi alivyolelewa mpaka alipofikia hapa. Nikasema kwamba kwa hiyo hiyo ni faini ya kulelea mtoto, si ndio? Huyo mtoto ina maana huyo sio ndugu yako, ni mwanangu, ina maana ni ndugu yangu mimi, si ndio? Akasema huyu mtoto ni wa kwako wewe. Mimi wa kwangu nilishalea, ndio kama hivi mpaka umfikia mwingine ndo kaolewa hivyo. Nikasema kwa hiyo endapo nikitoa hizo 800,000, huyo mtoto akija kwangu mimi hatorudi tena huko. Hapo akaguna. Akasema kuja huko atakuja. Nikasema atakuja. Sasa kama atakuja kuna haja gani? Ina maana akija huko akila tena chakula ulichogharamia wewe, haujui tena mtanipiga tena faini? Hapana, atakuwa anakuja kusalimia. Nikasema hivi, hata kwenye kulea kwenye kazi hamkuja kusalimia. Mkinipa mimi, sio kwamba mkinipa mimi nikimaleza nitakayomlea mimi na nyinyi huko ni yale yale. Umeelewa? Labda kama mkiamua kunipa nyie nipeni. Endapo kama mnaamua kunikatalia, ndio hapo sasa msinipige faini yoyote. Ina maana mna uwezo wa kuendelea kumlea mtoto.
Ni naye tu.
Bakini naye tu. Akasema ndio hivyo. Basi tafuta hizo hela ndio. Nikasema mimi kinachoniuma zaidi kwa sababu huko kwenye yupo huko ni sehemu tu kwamba kwa upande wa dini ni sehemu ya pili. Ninachotaka mimi mwanangu nimchukue nimlee kimaadili ya dini.
Dini yangu mimi ndio hiyo.
Dini yangu mimi, ina maana mtoto kazaliwa katika sheria ya dini ya Kiislamu, mamake Muislamu, babake Muislamu, japokuwa yeye amelitadi sasa hizi. Hawaelewi maana ya kulitadi. Nikasema japokuwa mamake sasa hizi karudi tena kwenye Ukristo. Sasa ndo, basi angalau wewe tafuta, maana huyu mwanangu wa mwisho naye alipata ujauzito nyumbani, alivyojifungua mme wake mwanaume yule nimempiga milioni 1, atakapokuja nimwambie aje na milioni, kusema sasa baba usiweke sehemu ya kitega uchumi kwa watoto zako. Kuna leo na kesho. Huyo mtoto una watoto wa kiume na wewe wataenda kufanya uharibifu sehemu tena, inaweza ikawa afadhali ya kwangu mimi. Utapigwa pesa zaidi hapo, utaanza kulalamika wakupunguzie au kwa nini wamekupiga hela kubwa, bila kutambua kwamba mimi kuna kijana ambaye nilimpiga hela kubwa kupitia hii nini, kupitia mwanangu. Malipo sio mpaka uende mbinguni, hapana, malipo ni hapa hapa duniani. Wewe unanifanyia mimi hivyo kwa 800,000 hiyo, na wakati nilikuwa ni hii jambo ni simple tu, na hiyo 800,000 mimi sina uwezo wa kutoa. Sio kama nakopa kopa tu maswali mengi na kuuliza, hapana, sina uwezo wa kutoa. Na mimi uwezo wangu kama nina uwezo wa 100,000 ukanipangia 800,000, endelea kunifukuza, maana kufukuza kwambia toka.
Kwa hiyo pale hujataka kuomba labda basi nipunguzieni jamani, angalau nitoe japo 300,000 au 200,000.
Hapana, siwezi kuomba na wakati mimi natambua kabisa mimi chanzo cha kuachana ilikuwa ni tatizo. Liko kwangu mimi kwamba nipata ajali, matatizo. Ilifaa wenyewe wangetoka kule kuja kuniona na kubeba chochote kama ni pesa. Bwana, wana hospitali wanadai shilingi ngapi? Bwana, tunapunguza tunachangia hapa ili nirudi haraka kuendelea kuishi na nani? Na mtoto wao. Sasa wao kama wao kupata kwangu matatizo ikaonekana kama vile mimi nimeenda kule kuchuma pesa na nimerudi na pesa.
Imekuwa fursa.
Sasa inatakiwa wenyewe hizi pesa tugane nao. Baada hapo baba akasangania akasema, mimi hao watoto wangu wa kiume kama wataenda kufanya nini itakuwa imetokea. Nikasema kama itakuwa imetokea na nyinyi mmeamua kufanya hivyo, basi family life, huyo mtoto kama mnabaki naye, mimi kama kuja nakuwa nakuja tu kumuona. Wewe nitakuwa nakuja kumuona narudi na vijizadi nakuja namuona kupiga simu halo anaendeleaje basi. Lakini mambo mengine hapana. Haya, imeenda. Mwezi uliopita akawa kanipigia, nizee tu mwaka mwishoni mwaka jana mwishoni nikapigia simu. Sasa mimi sasa nataka fanya, nataka kuoa.